Mengine sasa. Haleluya. Unayakaribisha na mengine. Kafunguliwa. Yule dada alitoka Mwanza yuko wapi? Ni wewe. Njoo. Mambo yako vipi? Yako leo. Mbona umeanza kunoga? Hebu tuambie mambo yako hivi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Hizi mic ziko hivi.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Ndiyo.
Oh. Sasa naiona na amani ipo sasa.
Kabisa.
Sasa juzi sikuuliza swali.
Ndiyo.
Baada ya ile ajali kwenye basi la baba yako, wewe uko konda ulikuwa nani? Ulikuwa unachukua hela.
Nilikuwa nachukua hela.
Ulikuwa unachukua hela.
Ndiyo.
Baada ya ile ajali sasa nini kilitokea baadaye? Yaani ulipoenda Dar es Salaam kwa
Baadaye niliporudi nilikarudi Dar es Salaam kwa sababu nilazwa Dodoma, alafu nikarudishwa Muhimbili. Muhimbili wakasema hawezi kunilaza kwa sababu siko vibaya sana kusema nitalala. Kwa hiyo nikawa nahudumiwa nyumbani. Nilipokuwa nimekaa nyumbani, baada ya wiki nikawa sijisikii kukaa nyumbani, nikasema narudi kwangu kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Sinza. Nikakaa kwangu, nikawa nahudumiwa na mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kukaa kule ukawa hamna mtu anayekuja kuniangalia, ni ndugu zangu wakawa hawaji kuniangalia, saa ingine nahitajika kwenda hospitali nikawa haiwezekani kwenda. Siku hiyo nikawa najisikia vibaya, nikawa siwezi hata usiku silali. Ndio nikawa nimeenda kwa yule mtumishi, baadaye nikawa saa ingine nimechoka.
huyo mtumishi yuko Dar es Salaam. Aliyeingia mitini yuko Dar.
Nikaambiwa kuna mtumishi mwingine tena yuko Tanga, akawa ananiombea kwenye simu. Baada ya kuniombea kwenye simu, siku hiyo nikamwambia hivi,
Ngoja, Ayubu yuko wapi?
Baba Nathani naona hajaja.
Hajafika bado. Ndio.
Basi yule mtumishi akawa ananiombea kwenye simu, alipokuwa ananiombea kwenye simu sasa siku hiyo
Kutoka Tanga sasa. Wakati huo sasa huyo wa Dar es Salaam ameshaota ndoto, amekimbia kwenye ndoto. Wewe ulipoota ndoto kwamba amekimbia kwenye ndoto kwenda tena.
nilikuwa naenda, lakini sasa nikawa nimekosa saa nyingine nauli kila siku kila siku, ikawa gharama, nikawa sasa naona bora nitie hela kwenye simu niwe naombewa kwenye simu. Baada ya kuwa naombewa kwenye simu, sasa siku hiyo nikawa nimekunywa juisi ya karoti na samaki, nilikula samaki. Basi jioni akawa ametokea rafiki yangu, alikuwepo rafiki yangu mgeni wa kiume, akasema twende tukanywe kidogo. Tukaenda tukanywa supu pamoja na mimi, kama kawaida nilikuwa nimeshaacha kunywa pombe, nikanywa soda ya kopo. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani nikawa namwambia mwanangu tusome kabla ya kulala, tusali. Tukawa tunasali. Tulipokuwa tunasali nikaona kama pilipili imenimwagikia machoni, nikawa nafanya hivi macho. Nikamwambia mtoto wangu soma soma soma, najisikia vibaya. Mtoto akawa anasoma. Baadaye anaitwa Winnie Regina.
Anaitwa nani mtoto wako? Winnie Regina.
Anasoma Iringa Girls. Basi baadaye tukaenda kulala. Tulipoenda kulala usiku nikawa sijisikii kulala, najisikia kama kuna kitu kinapanda kinashuka. Nikampigia yule mama mtumishi simu, akaniambia hivi, chukua yale maji niliyokuombea pamoja na mafuta yale ya oil, chukua yale maji na mafuta, tia kidogo alafu kunywa.
Olive oil.
Nikachukua yale maji nikatia nikanywa. Nilipokunywa nikasikia tumbo limejaa kama niko mjamzito. Nikawa nashindwa kupandisha hata mguu kitandani tena. Nikawa najisikia vibaya, ghafla nikajisikia kama kutapika. Akili ikanijia, nikaenda nikachukua maji na plastiki nikaweka nikatapika. Baada ya kutapika kwenye lile plastiki nikakuta kama kuna kitu cheusi. Baada ya kukuta kile kitu cheusi nikaona ngoja ni nani, kitu kaniambia tu nenda kamimine hayo matakataka alafu chuja. Nikaenda nikayachuja. Kuchuja kuangalia hivi nikakuta nyama. Basi nikachanganyikiwa kweli.
Nikamwambia nimekuta kitu kama nyama, akasema basi kiweke, alafu kesho asubuhi mtoto wangu atakuja, mtakiombea, mtakitupa.